Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Jux pamoja na mwanamke wake Priscilla. Juma Jux pamoja na mwanamke wake Priscilla. Hapa bwana, kuna hizi video ambazo nimeona nikusogezee Juma Jux pamoja na Priscilla. By the way, juzi niweza kuletea video ambazo wamekutana bwana Priscilla pamoja na Jux baada ya Jux bwana kuwa amedai kwamba amemisi sana mwanamke wake, so ikabidi wafanye mpango wakakutana na ndo hivyo video ndo kama hizi. Sasa hapa Watanzania wameposti hizi video baadhi, na kama kuna hii moja ambayo wanasema kwamba ukipewa nafasi ya kuwashauri utawaambia nini ili waje wasome comment hapa. Sasa kwenye comment section hapa huyu akaja akasema hata sisi tulikuwa kama wao, kiko wapi saizi? Huyu akaja akasema pia kwamba Karen is beautiful, you Nigerians don't touch my comment. Wa Nigeria hapo amemvaa kweli kweli huyo. Huyu akaja akasema pia kwamba tusichelewe ku break up jamani. Tumeandaliwa dada, kwamba tumemwandalia dada nyimbo na tishu. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba wataachana tu kwa sababu kwamba yani saizi wa Nigeria wapo kila mahali aisee. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema kwamba anapenda mipicha huyu mtoto kutwa kwenye simu. Huyu akaja akasema kwamba fashionista, alafu wewe msichana lazima, alafu wewe ni msichana lazima ujipende. Anasema kwamba kwani umezaliwa wapi? Jipende dada. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema kwamba Mungu awape nguvu na uaminifu kati yao, tuna imani watafika mbali. Huyu akasema pia kwamba anamwombea Jux aoe huyu Priscilla, la sivyo dunia yote tambarabovu. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba kuna msiba, mwambie Jux. Huyu akaja akasema pia kwamba tatizo Jux hana mbegu, sijui tu anampakiaje mkongo huyu binti. Yakasema pia kwamba kumbe wa Nigeria wanaelewa Kiswahili, maana kila comment wanajibu, wana translate jamani na kujibu. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema kwamba wamuombe sana Mungu wawe waaminifu, alafu wavumiliane, watafika mbali sana. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Yakaja akasema pia kwamba wamuombe sana Mungu pia, nitafurahi sana wakipata mtoto na kufunga ndoa pia, maana umri wao unaenda. Yakasema pia kwamba anapenda sana simu huyu dada. Yakasema kwamba anawapenda sana, I can't even explain. Kwa sababu kwamba hawaji ila tumwambie Jux aache urafiki na Diamond Platnumz na mazoea na Diamond Platnumz. Kama ni kazi iwe kazi tu, alafu kila mtu aendelee na maisha yake, la sivyo kuachana kwamba la sivyo kuachana kupo, kama vile alienda na kwamba kama V alienda na kalivyo kavumilivu kama Zuchu huyo wa mwaka 2001 ataweza, kwamba kama V alienda na kalivyo kavumilivu kama Zuchu huyo wa 2001 ataweza. Anasema kwamba atawezana na watu wazima. Okay, so by the way hapa maandiko ovyo ovyo, lakini nadhani nimemuelewa. Anasema kwamba Diamond Platnumz ndo anamharibu Jux. So Jux asiwe karibu na Diamond Platnumz, wafanye kazi, kila mmoja aendelee na maisha yake na sio marafiki, wasiwe marafiki. Na akasema kwamba kama V, yani Vanessa Mdee alienda na Vanessa Mdee ni mvumilivu kweli kweli kama Zuchu. Je, huyo mtoto wa 2001 Priscilla ataweza kumvumilia kweli Jux? Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba wamtangulize Mungu kati yao na wavumiliane, watafika mbali. Akasema kwamba furahi nyakati zako, maana kipya kina raha yake bwana.
Huyu akaja akasema pia kwamba oh, anasemaje huyo? Anasema this poster you are just been bitter. Huyu akaja akasema pia kwamba wazidi kupendana daima. Huyu akaja akasema kwamba wapendane kweli kweli, wabaya waulizane. Kwa sasa kwamba kila lenye mwanzo alikosi mwisho. Huyu akaja akasema pia kwamba hili penzi linanimalizia MB zangu kwa sababu nawapenda sana. Hawa Jux amuoe tu, aoe tu hapa. Anasema Watanzania wote tumependa. Anasema asimpenda huyu dada ni nani jamani? Sasa kwamba waache drama na wakiachana watuoneshe hivi hivi. Huyu akaja akasema pia kwamba wafunge ndoa wao awe na familia. Kwanza akaja akasema kwamba waende msibani maana wanatuboa sisi tulio single. Yakaja sasa kwamba fungeni ndoa, mimi nawapenda sana nyie. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema will advise them to pepper you more. Huyu akaja akasema kwamba Mungu awape mtoto. Huyu akasema kwamba wafunge ndoa. Huyu akasema pia kwamba fungeni ndoa bwana, mimi nawapenda hadi basi. Kwa sasa kwamba waende msibani ndio nachowashauri. Kwa sasa kwamba anasemaje huyo? Wafunge ndoa. Huyu akaja akasema pia kwamba nasemaje huyo? Anasema who wanted to advise, who wanted to advise, hawa ni wa Nigeria, like Olori Buruku, somebody blogger, Isonu, we no need your advice. Huyu akasema pia kwamba keep bombing. Huyu akaja akasema Olori Buruku, Olori Buruku blogger. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema mimi nachowaombea wazidi kupendana daima na milele. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
Night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.